Mtu yoyote analalamika au anasema kwamba hapati pesa kwenye huu utawala wa rais wetu, mama yetu kipenzi, mtukufu Samia Hassan Suluhu, mama yetu, mzazi wetu sisi wote wa Tanzania. Ukiona kuna Mtanzania analalamika, atasema katika huu uongozi wa mama na hii amani tulionayo, uhuru tulionao, nafasi tulizonazo, yaani ukiona kuna mtu ambaye anateseka kipindi hiki cha rais mama yetu Samia Hassan Suluhu, pesa ziko nyingi sana mtaani. Inahitaji akili ndogo tu kuzipata. Inahitaji connection ndogo tu ya wewe kujishusha na kuongea na watu. Pesa ni watu, pesa ni connection, pesa ni watu unaokutana nao kila siku. Utaendelea kulalamika na kuteseka maisha yako yote kila siku ukianza kulaumu watu. Maisha yako ni jukumu lako, jinyenyekeze ukiwa una. Ukiwa una hela wewe unatakiwa uwe mpole. Sasa utajikuta hela huna, huna chochote, watu wa muhimu kwenye maisha yako huna, lakini umekazana kukaa kuzungumzia serikali kutwa kukicha. Ukitaka mabadiliko, anza kubadilisha historia ya maisha ya familia yako na wazazi wako na watoto wako nyumbani. Kama umeshindwa kulea familia yako tu ambayo una yani familia yako ile ya nyumbani pale, baba yako umeshindwa kumlea, mama yako umeshindwa kumlea, watoto wako umeshindwa kuwalea, kweli utaweza kutuongoza vijana wenye akili nyingi kama sisi ambao rais wetu anatuongoza? Nilikuwa natamani hata rais wangu, mama yangu, angalau angepewa hata hii East Africa yote aiongoze. Yaani apewe Uganda, apewe Kenya. Lakini Uganda kuna Museveni. Yeah, lakini rais wangu ni mkubwa kuliko, lakini Museveni, yule mzee namkubali. All in all, Museveni namkubali, lakini mama yetu Samia Hassan Suluhu, mama wa nchi ambaye anatuongoza, ukikosa pesa, yani kama wewe ni mtafutaji kweli, haijalishi una kazi una kazi, pesa ziko nyingi mtaani, ni wewe kujishusha kwa watu wakuonyeshe michongo. Unaweza ukawa unatuona sisi kila siku tunapata pesa ukasema oh, wale wachawi washirikina, kwa sababu akili yako umeilaza. Jinyenyekeze kwa watu, nyenyekea watu, pesa iko kwa watu, acha kujikweza. Wewe bado huna chochote, maskini mbwa takataka. Mimi nina hela lakini ni mnyenyekevu, nanyenyekea watu. Kwenye maisha yako utaendelea kuwa mtumwa kama hautaamua kujituma. Kuna sehemu kutumika ili upate ni vizuri kuliko ukawa mtumwa ambaye upati chochote. Kutumika ili na wewe uje wakutumikie. Yaani mimi nikiona mtu ambaye hapati pesa kipindi cha rais wangu Mama Samia, namuona ni kichaa. Namuona huyu ni sifuri. Kuna mtu anaweza akadhani hii ni kampeni. Hii sio kampeni. Mimi mnanijua, mimi nina hela, mimi sio chawa. Mimi siwezi kuwa chawa wa mtu yoyote because I got a lot of money. Na hakuna mtu ambaye anaweza akanimanage mimi kuwa chawa wake. Yaani mnatakiwa mlijue. Yaani hakuna mtu anaweza akanilipa mimi hela kuwa chawa wake. Lakini mimi ni mtu ambaye nazungumza, naongea ukweli. Kipindi cha rais wetu Samia watu wanafanikiwa, watu wanapata pesa, watu wanajituma na pesa wanapata. Hakuna mtu ambaye anaangalia maisha ya mtu. Ukiwa kwenye hii nchi ya Tanzania, ukifocus na mambo yako na michongo yako, ukiacha kuingilia michongo ya watu wengine, utapata pesa. Upati pesa kwa sababu hutaki kunyenyekea watu na hutaki kujifunza kutoka kwa watu, utaendelea kuwa maskini mbwa takataka mpaka unakufa. Naongea na wewe, nazungumza na wewe, utaendelea kuwa maskini mpaka unakufa. Na kama nazungumza tena, kama hautapata pesa kipindi hiki Mama Samia anaongoza nchi, utakufa maskini.